Mliokaa meza kubwa hapa, lakini walimu na mawaziri na wengine wengine ambao mko mbele yetu hapa, bila kuwasahau wanafunzi wa masuala ya habari pamoja na waandishi wa habari na wageni mawaalikwa mliohudhuria hapa. Salamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha siku hii ya leo na sisi tukapata fursa ya kuungana nanyi katika jambo hili kubwa ambalo kwa siku ya leo mmelipanga na Mwenyezi Mungu akatuwezesha tukaja tukawa pamoja kwa ajili ya kulihitimisha hili. Inshallah Mungu ashukuriwe. Lakini pia niwashukuru viongozi na waandaji wa shughuli hii ya leo kwa kuifanikisha shughuli hii, na kwa kweli shughuli imefana. Tukisema shughuli imefana, maana yangu ni kwamba shughuli ni watu, na watu wenyewe ndio nyie mliokuja kupendezesha shughuli. Sasa mambo yamekwenda vizuri, na ni imani yangu kwamba ule ujumbe tunataka tuutoe hapa, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nyinyi mtakuwa mabalozi wa kuchukua na kuhakikisha kwamba unasambaa katika jamii. Sasa nianze kwa kutoa tena shukrani kwa kampasi hii ya Kilimani mnaoshughulika na masuala ya mazingira kwa kubuni wazo na jambo hili, na baadaye mkawazia katika Wazanzibari 1,800,000 na ushei, mkachagua Mzanzibari mie nije niwe mgeni rasmi katika shughuli yenu hii. Ni jambo la kheri sana, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki zaidi. Pia niseme tu kwamba ujio wangu siku ya leo hapa, kwa mujibu wa risala na maelekezo ya walionitangulia, kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kuboresha kampasi yetu iendane na kampasi iliyokuweko mjini. Sawa. Jambo la pili, tunajadiliana na kuzungumza suala la mazingira ndani ya jiji letu la Zanzibar, manispaa zetu na nchi kwa ujumla. Kwa mujibu wa risala yenu na mambo ambayo mlianza waliotangulia kuyasema, ina maana haya ndio ufunguo wa kikao hichi cha leo. Nimefarijika sana kwamba na mimi inshallah Mwenyezi Mungu atanijalia niweze kutoa maneno ya kuchangia pamoja pengine na vitendo vya kuhamasisha ili jambo hili liweze kukaa sawa. Lakini kama hiyo haitoshi, hili jambo mmelifanya katika wakati ndio, kwa kushikamana na harakati za miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Nyinyi kwa upande wenu mmeona muje hapa kwa ajili ya kufanya mkutano huu kwa lengo la kuzungumzia swala zima la mazingira, pamoja na maelekezo mazuri ambayo mwenyekiti aliyatoa kusema kwamba mji uko safi na mambo yanakwenda vizuri. Tunashukuru kwa uoni wenu, lakini sisi kama wasimamizi, na mimi nikiwa ni msimamizi mkuu wa masuala ya manispaa kwa Zanzibar nzima, Unguja na Pemba, kwa sababu nikisema meya wa jiji kwa mkoa wa Mjini na Magharibi, lakini nikisema mwenyekiti wa ZALGA, ZALGA ni Zanzibar Association Local Government Authority, jumuiya ya serikali za mitaa, mie ni mwenyekiti wake pia. Kwa hiyo ule muunganiko wa manispaa zote unanikuta mie mwenyekiti, lakini ukija kwenye jiji mie nakuwa meya wa jiji la Zanzibar. Nasema kwamba usafi bado tuna safari ndefu ya kwenda ili tufikie pale ambapo kiongozi wetu mkuu, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi anataka malengo yake yafikie wapi. Na hili Si kwamba rais tu anataka kwamba sisi nataka usafi katika mji ukae vizuri na mazingira yakae vizuri. Binadamu yote anahitaji usafi. Dini zote zinazungumza suala la usafi. Tukizungumza kwa ndugu zetu wale wenye dini nyingine, wanakwambia kwamba sio Korinto wangapi, ukienda huko unakuta masuala ya usafi. Ukija katika dini yetu ya Kiislamu unaambiwa alislam nadhifu, usafi vile vile. Lakini hasara yetu ni kwamba sisi binadamu si ndo tunaongoza huo uchafu wenyewe. Sasa kupitia kikao hichi, mimi niseme tu kwamba bado mji wa Zanzibar hauridhishi katika masuala ya usafi. Panahitajika. Unajua, mawazo yetu na fikra zetu tunahisi wanaopaswa kulaumiwa katika masuala ya usafi ni watu wa manispaa. Sawa, mimi ndo kiongozi wao mkuu wa matopasi, lakini usafi ni tabia. Kila mmoja anatakiwa afanye usafi kwa pale pahala alipo. Sijui tunafahamiana hapo? Katika maombi yenu nyie wenyewe mmesema mnaona kampasi yenu imekaa vibaya hii. Jambo la kwanza mnatakiwa nyie kama nyie muanzishe usafi katika eneo lenu. Halafu sisi sasa kama manispaa tushirikiane nanyi kuhakikisha kwamba tunafikia katika ile level ambayo wenyewe mnahitaji. Humu tuanze kusafisha majani, tuprune miti ile, tuweze kupanga mawe katika maeneo, tupandishe miti, tufanye na mambo mengine mengine. Mimi na manispaa zangu tuko tayari kukusaidieni zile resource pengine za kuweza kufanya hayo, lakini ili tufike, tunahitaji sisi kwanza kutumia nguvu zetu za watu katika kuhakikisha kwamba tunaboresha haya mazingira yetu. Tuko miongoni mwetu tunahisi tukipanda maringi hapa yanasaidia, lakini maringi hayasaidii, yanazidi kuleta haiba mbovu katika eneo letu. Ili twende vizuri, tunahitaji kuweka mawe. Hata tukinunua mawe gari nzima, tukaitia chokaa, tukaipamba hapa eneo hili bustani, hapa ina majani haya, hapa ina majani haya, hapa ina majani haya, tukaweka tena na mawe mengine, tukasema hapa patakuwa panapakiwa gari, hapa watu wanakaa kuzungumza, hapa tutaweka mabenchi. Huo ndio utaratibu wenyewe. Na ili hayo yawe, tunatakiwa kwanza sisi wenyewe tuwe tayari. Sasa mimi nitoe challenge katika hilo. Naomba mfanye utayari, tukubaliane. Kuna siku mkishakuwa tayari, mie ni tena nitakuja na watu wanafika hata 50 au 100. Tutakuja tusafishe, tuweke mambo sawa. Baadaye gharama ya mawe tutanunua sie wenyewe pamoja na chokaa, tutakuja kuyapanga hapa ili hii campus iweze kuwa sawa. Lakini kwa miti ambayo nyie wenyewe mnaipendelea iwepo, tutatoka tu hapa, tutakwenda zetu hapo mbele, tutanunua hiyo aina ya miti mnayoitaka, tutakuja kupamba hapa na inshallah mambo yataendelea kuwa mazuri. Kutengeneza bustani ni suala moja, kuiendeleza bustani ni suala la pili. Mimi naweza nikaja hapa tukafanya yote kwa pamoja hapa, alafu tunakuachieni bustani yenu. Mtatakiwa sasa ile bustani muende nayo, muitunze, muiendeleze, muifanyie huduma na shughuli nyingine ziweze kuendelea. Kwani hata kule maskuli tunakosoma kule, mimi nilifaidi ile nilipokuwa nasoma Pemba utaani kule, nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya mazingira. Haya mambo kumbe yalianza zamani, toka miaka ya 80 kabla sijaja nikawa meya. Pale skuli pale tulikuwa tunagaiwa asubuhi, tukifika sisi kila mmoja anaenda katika eneo lake la kufanya usafi. Wale wanaosafisha skuli mbali, lakini wako watu specific kwa ajili ya bustani tu, hao wanakwenda kuziangalia bustani na kuziendeleza na kufanya mambo mengine mengine. Na hapa inabidi tujipange kwa magrupu. Kuna zoni A, zoni B, zoni C, ikiwezekana zoni D. Asubuhi watu wanafika mapema, wakifika wanafanya kwanza usafi, kama kuna majani yanaondoka, kama kuna uchafu wowote umeondoka, tunapata na dustbin zetu za kuwekea zile taka. Dustbin tutakupeni, Sasa tukifikia malengo hayo, usafi hapa utawezekana. Lakini ikiwa tunakuja hapa kumridhisha meya leo, kesho mambo yanaendelea kuliko yale, itakuwa tumetonga maji kwenye kinu. Niombe sana tuifanye mazingira ya eneo letu kila mtu aweze kuvutiwa. Tuna mpaka minazi tunaweza kwenda kununua kule Kizimbani, ile minazi midogo ambayo inatoa madafu. Hapa panakubali hapo kuweza kupandwa ile minazi. Inawezekana mnazi ukakaa hapo katikati kwa ajili ya mtu kuzungusha gari. Yote ni katika design ya kufanya mambo. Lakini kama yuko mtu vile vile wa mazingira ambaye nyie mnaye, basi mwete chini na sisi baraza la jiji tutafanya naye kazi kwa karibu kwa maslahi ya kampasi yenu na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Hili linahusu eneo lenu la kampasi yenu hii ya Kilimani. Sasa tukija katika mazingira ya mji wa Zanzibar, kusema kweli tuna utaratibu wa kutupa taka ovyo katika njia. Tunapokwenda, tunapotembea, tunapopanda gari, tunaposhuka, mtu anatoka na chupa yake ya plastiki, anafika pahala anarusha. Biashara imeisha. Kuna mmoja kati ya viongozi walio juu hapa walisema kwamba tuangalie utaratibu wa kutupa. Tumeingia humu ndani tumekuta chupa katika maeneo yetu. Sasa hizi chupa zina maji. Sasa mtu akifika anatupa tu. Utaratibu huu si mzuri. Na sisi karibu pengine mwaka huu hauishi, tutatangaza vita na wafanyabiashara, kwa sababu dunia kwa sasa haitaki tena plastiki. Kwa hiyo hizi chupa nazo tutaelekea kwenye chupa za vigae, na hilo lipo linakuja. Chupa za plastiki sasa hivi imekuwa mtihani. Ukiangalia asilimia 38 ya uchafu wa Zanzibar basi ni chupa za plastiki. Kuna kipindi kulikuwa kuna mvua hapa maeneo ya Jang'ombe hapa, nyumba ziliingia maji humu ndani. Tushasafisha mitaro yote tayari, njia za kupitia maji, lakini sasa sijui zimeenda kuchukuliwa chupa wapi, zimekuja kufunga pale kwenye ule mtaro tuliosafisha, maji yakawa hayaendi. Tulitoka usiku saa 5 sijui saa 6, mimi mwenyewe nilishiriki katika kazi ya kutoa chupa kwenye mtaro wa Chimbeni pale nyuma. Sasa haya ndo mazingira yenyewe. Pale inafika mapolo 10 tuliyatoa ya chupa. Baada ya kusha kuyatoa mapolo tu yale, maji yalikwenda mithili ya jeti. Dakika chache tu lile eneo lote likawa liko kavu. Inatokana na nini? Chupa. Nani katupa? Wewe umekwenda kununua chupa, umenunua maji, umekunywa, ukisha ukarembea tu. Lakini na huko tunakoelekea mbele sasa, sisi kama baraza la jiji tumeanzisha kujenga vituo kwa ajili ya kupokea taka kwa kila maeneo. Ndani ya mkoa wetu wa Mjini na Magharibi tumetangaza kujenga vituo 7. Hizi zitakuwa ni station za kupokea taka. Na taka ndani ya mwaka huu tunatarajia, sisemi mwezi gani, tutaanza kuzifanya kwamba taka ni resource ambayo watu watakuwa wanakwenda kuuza, halafu matekezo yake zinawapatia maslahi zaidi. Huko ndo tunakoelekea sasa hivi. Na kwa kuanzia tushajenga kituo Chumbuni. Kuna watu wa Chumbuni hapa? Kuna mtu anakaa Chumbuni hapa? Hamna. Usione tabu zungumza Chumbuni, bado mjini. Kuna mtu anakaa Chumbuni hapa? Basi kule kwenye kiwanja kule juu Kichumbuni kule wanakokaa vikosi kule mbele kule kuna kituo kimoja kikubwa tumekijenga. Kituo hicho itakuwa ni collection point. Tukitoka na tayari sasa hivi kimekamilika. Tunatarajia tukimaliza sherehe za Mapinduzi tutakifungua. Lakini pia tukitoka pale tunaelekea Kwarara kujenga chingine. Tukitoka huko tunakuja Mpendae, tutakwenda Kisauni. Tutatumia maeneo kwa distance zetu ambazo tayari tumekwisha kuzipanga, ili hivi vituo sasa vitakuwa vipo katika maeneo. We kazi yako nyumbani, tutakuletea dustbin 3 mpaka 4. Moja unatia taka ozo, zile taka zinazooza zile unatia mle. Moja utakuwa unatia plastic tu, moja utakuwa unatia vitu kama maboksi na kila kitu, na moja itakuwa ni vitu vya chuma chuma. Zile taka za kuoza kila siku ya Mungu utahakikisha kwamba zinaondoka. Zile taka nyingine zitaweza kukaa kama kwa siku 2 au 3 au hata wiki, zinakuja kuchukuliwa. Maana yake ni nini? Katika maeneo hapatakuwa na harufu ya majumba yenu.
Lakini pia zile taka kama chupa za plastiki na kila kitu tunaziondoa pale, tunakwenda kuzisarifu kufanya jambo jingine. Watu wanatengeneza taa zile, watu wanatengeneza vile vikombe vya kuweza kutia sigara. Unajua ile kuvuta sigara ile moshi ile na vile vidubwana vyake unatia mle. Watu ili mradi wanasarifu kila namna, na watu wa namna hiyo kwa sasa Zanzibar wapo. Kwa hiyo tunakoelekea, na zipo kampuni tayari zishaanza kufanya hiyo kazi ya kusarifu taka, kuzitumia kama ni resource ambayo inaleta maslahi. Kwa hiyo tunao watu wetu na wataalamu. Nilikwenda safari moja Filipino kule, tukakutana na wenzetu wakatupa mpaka haya ma TV mabovu mnayaona, maplastic yote ni mali ya. Na huko ndiko tunakoelekea. Tukishakumaliza kujenga vituo vyetu viwili au vitatu tu, wale jamaa kutoka Filipino tunawaleta. Watakuja Zanzibar, watakaa pengine karibu mwaka, karibu mwezi mzima kwa ajili ya kutoa taaluma pamoja na kutumia vyombo vya habari na maeneo mengine, ili wananchi waelimike, na hatua hii ya kukaa na mji wetu mchafu itakuwa imepotea kabisa. Itakuwa taka sasa ni rasilimali. Si rahisi mtu kukubali taka zake kuzitupa tu ovyo, atazitunza ili na yeye ziweze kumrejeshea chochote ndani yake. Na tukifika hapo sasa, automatic mji wetu utasafika. Kwa sasa hivi tunafanya kazi za usafi katika maeneo yetu. Tuna mareki, tuna madeni, tuna hivi, tuna hivi, tunafanya usafi, vikosi vinafanya usafi, sie manispaa tunafanya usafi, nyie mnafanya usafi, lakini kazi yetu inaonekana ni sasa na kutwanga maji ndani ya kinu, kwa sababu tuna tatizo la vitendea kazi. Tunahitaji madasbini, tunahitaji gari za kusafirisha taka kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini pia tunahitaji kuimarisha jaa kuu la Kibele ambalo sasa hivi tuna matatizo nalo. Kama itakuwa tunaondosha taka mjini huku tukawa tunazipeleka Kibele, na Kibele pia kukawa kuna matatizo, au vituo hivi vyote saba vikawa vinatoa taka vinaleta Kibele, na Kibele ikawa kimejaa haiwezi kupokea, pia ni tatizo jingine hilo. Baraza la Jiji la Zanzibar limekaa, limetathmini na limeona kwamba kuna hatua zichukuliwe, na tunatarajia tukimaliza sherehe za Mapinduzi tunakwenda kuonana na wenzetu, nafikiri itakuwa nchini Switzerland kule. Kule tumekubaliana nao wale watu watusaidie vifaa, na kimsingi wamekuwa tayari kutusaidia. Kwa hiyo vifaa vile vitakavyokuja, yakiwemo magari, tutayatumia kwa sababu ya kuyasambaza katika manispaa zetu na miji yetu ya Zanzibar, na hatimaye Zanzibar mtaiona inabadilika. Chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Zanzibar yetu itafika pahala itakuwa iko vizuri na mambo yatakuwa yanakwenda sawa. Niwaombe sana tusichoke kufanya kazi ya kuisafisha Zanzibar yetu sisi wenyewe. Zanzibar ni yetu, bila ya kufanya sisi jukumu la kuisafisha hawezi kuja mzungu kutoka nje kuja kusafisha. Sasa hivi nilisikitika sana jana nilipokuwa nimepata taarifa soko la Malindi kule kuna wazungu walitoka wakaenda kawa wanapiga picha kule. Kinachofanyika nini? Ndo sia baba zetu, kaka zetu, ndugu zetu, ile eneo ambalo linakuwa linapigwa mnada, mtu anakwenda kukanyaga kwa miguu pale, kavaa mayatu yake, anatoka katika maeneo alafu anaenda kukanyaga pale pahala ambapo anapigwa mnada, na lile eneo limewekwa special kwa ajili ya kupigia mnada. Hamuoni kama hilo ni tatizo? Lakini kuna wengine wamepewa vibaraza vya kuweza kufanya hizo biashara zenyewe, wanakwenda kuweka samaki chini. Anakwambia kwamba huku watu hawafiki, hawaji kuja kununua samaki wangu. Tuna kazi kweli ya kuelimisha na kazi ya kutoa taaluma, si ya manispaa tu peke yao. Nyinyi wanafunzi mnalo jukumu la kutoa taaluma, mnalo jukumu la kufundishana, mnalo jukumu la kuelekezana kutoka ndani ya majumba yenu. Lakini kila mmoja wetu ndani ya nyumba yake ana mita zake 10 nje ya nyumba. Kwanza safisha ndani ya nyumba yako, halafu mita 10 kutoka nje ya nyumba yako, eneo lile lote linatakiwa liwe safi kwa upande wako. Tukifika hapo tutaiona Zanzibar inavyobadilika na kung'arika ikawa nzuri. Lakini sasa hivi mtu anatoka hapo, si pale, umeona ile chupa ile pale, sote tumepita pale. Nani alikumbuka kwenda kuiondoa pale? Kwa sababu pale si pahala pake. Si mmenifahamu eh? Tunao wajibu wa kuona kwamba kitu ambacho kimekaa pahala si pake, huo ni uchafu.
Kwa hiyo sisi ndio watu ambao tunatakiwa tuwe mabalozi wa kufahamishana, kuelekezana, tukahakikisha kwamba tunaifanya Zanzibar yetu kuwa safi. Msisahau wanafunzi kwamba Zanzibar ina asilimia 38 ya uchumi wake au ya mapato yake yanatokana na utalii. Mtalii akija Zanzibar akiona uchafu kama uliokuweko sasa hivi, basi uhakikishe kwamba ni tabu kurudi tena. Sifa moja ya mtalii ili utalii ufane ni kuona mji uko safi. Leo asubuhi, najua mimi na kawaida nikiamka asubuhi napita mote huko, nazunguka mjini, naangalia wapi pana nini, wapi pana nini. Nikishakuona nawapigia wahusika, wewe eneo lako lina hichi, wewe eneo lako lina hichi, wewe eneo lako lina hichi. Sasa leo nilipofika Michenzani, Michenzani pale roundabout pale, nimekuta pachafu kiama. Nawauliza, nyie wafagizi mko wapi? Tuko boss, tunakuja sasa hivi. Saa 3 asubuhi ndo unatoka unakuja kusafisha eneo la Michenzani. Umesahau kama ulikuja kuomba kazi ukaambiwa kwamba kazi hii inatakiwa saa 12 iwe imefanywa, lakini saa 3 asubuhi ndo mtu anatoka nyumbani kwake anakuja kufanya usafi eneo la Michenzani. Usafi unatakiwa kufanyika mapema. Mapema unapoamka unatakiwa wewe ufanye usafi katika eneo lako, ili saa 1:30 saa 2 lile eneo linatakiwa liwe lishakuwa safi. Kila siku nagombana na watu hawa wa manispaa wangu, utamkuta mtu mpaka saa 3 anasimamia, anaweka pole nini ile podi au nini mnaita, kama ile wachezaji mpira mnajua zile kodi eh? Nini koni, wanachukua koni anaweka katikati ya barabara, sio? Umenifahamu eh? Kisa nini? Yeye anasafisha. Kwa hiyo ina maana pale ulipoweka ile koni yako, wale watu wanaokuja na magari wote wafike pale wafanye foleni pale, kwa sababu ya kusubiri wewe unaisafisha. Wakati unaweza ukaja saa 12 ukafanya kazi ile, saa 1:30 magari yanapochangamka, wewe eneo lote ushalisafisha. Lakini taaluma tunapeana na hakuna mtu ambaye anachukua hiyo kwa ajili ya utekelezaji wa hayo. Niombe wanafunzi, hususan nyie mna vyanzo vya habari hapa, mnasomea mambo ya habari na mazingira hapa, jitahidini kusaidiana kutoa taaluma ili sasa mazingira yetu Zanzibar katika masuala ya usafi yaweze kubadilika. Tutakapokuwa kila mmoja ana play part yake, juhudi zetu zitaonekana na matunda yatazaliwa na nchi yetu itabadilika. Tuifanye Zanzibar kama Rwanda. Rwanda kile kipisi cha sigara hukioni njiani. Tutakapoamua tutafika hapo. Na sisi tunazo sheria, tunazo kanuni na sheria za papo kwa papo. Sijui kwa nini hatuzitumii, lakini mazingira yetu nayo yanatufunga sometime. Kwa sababu utakapofanya mambo kama yale, faini 30,000 au faini mpaka milioni 1 inafika. Tukifanya hivyo nyie mtakuwa mnatuona vipi? Lakini hatuna budi tufike hapo. Sasa niombe sana kupitia kikao hichi cha leo tuone kwamba suala la mazingira, suala la usafi ndani ya manispaa zetu, ndani ya maeneo yetu ni suala ambalo ni mtambuka. Juzi kishindo cha jana nilikuwa namuonyesha mwalimu pale hali halisi ya usafi katika mji namna ilivyo. Niliwaita wadau wakiwemo watu wa afya, baraza la afya, watu wa malaria, watu wa mazingira. Kuna sekta kama 14 hivi niliziita. Tukafanya mkutano wa pamoja na tumefikia maazimio. Mwalimu kaniomba hapa, hebu hii karatasi tamu kweli na mimi nipatie. Nikamwambia nitakupatia kwa sababu lengo kila mtu awe nayo. Shanifahamu eh? Nitampatia ili yale yaliyokuwemo mule muje msomewe, muone namna gani mnakwenda kuyafanyia kazi. Kama kila mtu ataweza kuplay part katika yale, hata hizi malaria tulizonazo kwa sasa zitapungua. Sasa hivi tuna malaria. Tena malaria ambayo imekuja katika staili ya aina yake. Kila mtu anaita kwa jina lake. Kuna watu wanaita malaria, kuna watu wanaita COVID. Sasa inapokuja inaathiri mwili wako na pia na inafanya ini lako lisinyae na damu ipungue katika kiwiliwili chako na kifo kutokea kwa haraka sana. Sasa hii yote inatokana na uchafu. Tuzungumze ukweli eh? Mvua zilizonyesha hizi ziliziba maeneo. Baada ya kusha kuziba, tukachanganya sasa usafi, uchafu wa majaa, Uchafu wa vinyesi, uchafu wa maeneo mengine, ikachanganyika yale, tuna yale mainzi yale ya kijani yale yakazaa haya maradhi ambayo ni magumu kweli kweli, sio masahara. Sasa unapoyapata haya ndo pale unapohisi kwamba unakuwa unatetemeka, unakuwa unaumwa, sijui wengine anaita kitungunya, sijui wengine anaita nini. Ni maradhi ambayo yamekuja kwa ghafla sana. Tumekuja kuyagundua kama serikali, tukaenda tukatafuta dawa nje ya nchi, tumeanza kufanya operation katika eneo la Mji Mkongwe. Tulifanya operation Mji Mkongwe, tukafanya operation Magharibi A. Na sasa hiyo homa hiyo imehama huko baada ya kushakupiga madawa, imehamia Jang'ombe, Mpendae na maeneo mengine mengine. Ile pepa nikileta mtaona. Ili tuweze kuondoa ile aina ya maradhi yaliyokuwepo, tunahitajika kufanya usafi katika maeneo yetu. Katika nyumba zetu, kuna watu katika majumba yao maji yanatiririka. Ndo mazingira hayo jamani. Maji yanatiririka, tena maji yale yanakusanyika na vinyesi nyingine. Mshanifahamu eh? Sasa yale, alafu mbu wale wanakwenda kwenye majaa, wanachukua vitu kule, wanakuja na kwenye yale maji yenye vinyesi, wanachukua vitu vile, alafu wewe sasa unaenda kuweka chakula chako pale, au hao wauza chipsi, wauza nini, wauza nini, anakwenda kutua yule nzi. Akitua pale ndo aina yale maradhi tunayozungumza anapoweza kupatikana sasa. Sasa hayo pia yanawezekana ikiwa kila mmoja atahakikisha nyumbani kwao yale maji tiririka yanafanyiwa utaratibu na yanawekwa katika mazingira yaliyo salama, ili tuondokane na hii. Si kukaa tu mkaja mkaita vyombo vya habari hapa, mkamwita meya hapa, tunazungumza swala la mazingira. Mazingira ni vitendo. Tunahitajika kufanya kazi kwa vitendo ili tuondoe janga hili la uharibifu wa mazingira katika maeneo yetu. Ukitembea hata katika fukwe za bahari, mahoteli huko juu yanafanya mambo yao, wakisha kufanya wengine taka wanazitupa baharini. Bahari haikai na uchafu, bahari inachukua inaleta katika fukwe. Ikifika kwenye fukwe pale tayari mambo yale yanaendelea, uchafu unaendelea katika mji unaongezeka. Hayo yote yapo. Sasa tujitahidini ndugu zanguni, hii semina leo nimetaka nisomeshe hilo kidogo ili tuweze kufahamiana hali halisi ilivyo katika visiwa vyetu vya Zanzibar katika swala zima la mazingira. Mazingira si neno la kulizungumza kwenye mdomo. Mazingira ni neno la kuweza kulifanyia kazi. Mimi nafanya kazi Baraza la Jiji la Zanzibar. Wizara yangu ni TAMISEMI, Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za Serikali. Lakini mie nafanya kazi mazingira, ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais. Nafanya kazi na waziri yule. Mimi nafanya kazi na waziri wa afya. Mimi nafanya kazi na waziri wa kilimo. Mimi nafanya kazi na waziri wa mazingira na muungano, ofisi ya makamu wa pili wa rais, na yule aliyekuwa upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wizara ngapi zinafanya kazi? Mimi niko katika jiji la Zanzibar. Lakini mimi nafanya kazi na sekta zote binafsi na zilizokuwa za watu wengine wengine. Yote tunataka kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakaa sawa. Sasa na sisi tutakapofika pahala tukawa tunaamua kujitolea, tunaamua kufanya kazi kwa mashirikiano, Zanzibar yetu itakuwa safi na salama. Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anatumia muda wake mwingi sana kufikiria namna gani anaweza kuibadilisha Zanzibar kutoka hapa tulipo kuelekea mbele zaidi. Zaidi ya miradi 140 na mara hii inafunguliwa na inazinduliwa na inawekewa mawe ya msingi. Haya ni maendeleo. Kazi ambayo ilitakiwa ifanyike ndani ya miaka 5 mpaka 10 imefanyika ndani ya miaka 3 kwa sababu ya uono alionao na namna anavyotaka Zanzibar iwe. Na kuombeni sana, sisi sekta yetu ni kumsaidia katika sekta ya mazingira. Tusaidiane kwa umoja wetu, na sisi mazingira tuyaweke vizuri. Na ukimwona jamaa yako, dada yako, baba yako hakubaliani na sekta ya mazingira, unaweza kumkaribia. Katika dini kule, hususan ya Kiislamu, kuna maelekezo kule kwa jambo mtu anapokuwa analifanya ikiwa si zuri, umepewa utaratibu wa kuweza kuingiana na yule mtu ili muweze kufahamiana vizuri zaidi. Na sisi katika swala la mazingira, naomba tufike hapo, tuone kwa namna moja au nyingine Tunayabadilisha mazingira yetu ya Zanzibar.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani umepata kumsikia mstahiki meya wa jiji la Zanzibar, ambapo ameshajiisha wanafunzi kudumisha usafi wa mazingira na amewataka wanafunzi kuweka mazingira safi ya chuo chao ili waweze kuwa na afya njema na maendeleo zaidi ya nchi yao. Pia ametaka kutoa elimu majumbani ili kuhusiana na swala zima la usafi na kudumisha usafi wa mazingira, kwani usafi wa mazingira ni afya na maendeleo. Ulikuwa nami Hawa Jafar Hamis, nyuma ya kamera ni Abdul Salam, na hizi ni ripoti za ASAM Online TV.